Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena na siku nyingine tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zimeonekana kutufikia hivi punde. Nadhani kwa wale wanafamilia wa 2gether Online, jana tuweza kuwajuza kwamba ngoma ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu toka siku nyingi sana ni kutoka kwake Nandy pamoja na Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara, Tembo mwenyewe, au sio?
Yeah.
Ya au Elephant. Sasa hiyo ngoma bwana, jana tuweza kukujuza kwamba ilikuwa imetoka audio, lakini video ilikuwa bado haijatoka, na nadhani ilikuwa ni usiku Jana usiku ya iliweza muda saa moja moja hivi ngoma iliweza kuachiwa na hadi sasa hivi na masaa takriban 14 na inatembea kwa kweli, inatembea sana.
Jana. Ya, ilikuwa muda saa 1. Ya. 14. Sana sana sana.
By the way ni kwamba ngoma hii ameifanya producer Kimambo na ameiandika Jay Melody. Unajua Nandy pia aga hawezi kuandikiwa, au sio?
Kiwa. Ya.
So video kamili imeweza kutoka na kasi yake inaonekana ni ya ajabu sana.
Ni 5G.
5G ngoma inaitwa Wacha Lizame.
Yaani sio 4G tena. Acha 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 lizame.
Yani acha lizame, au sio? Ya, acha lizame maana yake ni nini? Acha lizame jua. Yani hapo ni kitu ambacho kinaeleweka. Anasema acha lizame jua, au sio? Kwa sababu Harmonize anamuita njoo.
Ya, maana ameonyesha Harmonize anamuomba njoo, anamwambia subiri zame. Mbona kataa utafikiri hujanizoea? Eh?
Unapenda vya giza giza.
Unapenda vya giza giza kama hujanizoea. Eh? Amwambia acha lizame.
Acha Nandy anasema acha lizame bwana. Na hata kwenye kile kipindi alipokuwa jana ana introduce aliweza kusema kwamba wadada wengi aga wapendi kuseksi mchana.
Ya, kweli.
Unajua zile wanapenda sana night night hivi.
Ya, mambo wanapenda sana ya night ile fresh.
Unajua mtu unakuwa mdada sijui unapokuwa unamtazama anakuwa sijui anaona aibu, confidence inakosekana, au sio?
Unaweza ona aibu ile confidence yaje kukupa mambo yale yote, yani ya kujiachia nini inakuwa ni ngumu sana.
Inakuwa ni ngumu sana.
Kwa hiyo anasubiri giza, na sometimes
Kuna wengine hata umeme hawataki.
hata ikifika usiku ile anazima taa au iwepo ile taa ile ambayo inakuwa ni hafifu, ambayo inakuwa na mwanga inaweza nyekundu au ya kijani.
Taa. Yaani ili mradi msio, yaani,
Asikuone, yani msionane complete. Umeona? Anaona ile hakuoni msubiri.
Lakini Harmonize anasema la ya kuingiza ujue wapi inatokea.
Wapi inatokea? Maana yake wanamuona hivi. Wimbo bana fani ukiusikiliza kama BASATA useme BASATA sio anakuwa ni
Yeah. BASATA unaangalia kuna vitu ambavyo viko wazi na vingine ambavyo vimejificha.
yeah.
Unajua zile. So wametumia vitu yani mafumbo tafsida.
Tafsida.
Hawajatamka maneno moja kwa moja.
Yeah.
Unajua kuna yale maneno moja kwa moja na tafsida. Tafsida zinaruhusiwa. Unajua ndio maana kuna nyimbo nyingi tu ambazo watu wameimba mambo ya hovyo lakini hawajatamka maneno moja kwa moja.
Kwamba tembo akikuona mkonga unadindisha.
Unadindisha. Ni kweli yule tembo siaga na mkonga.
Yeah.
Na ule mkonga agu ukinuka hivi ndio kudindisha.
Yeah, kwa
Ya ni kitu ambacho ni cha kawaida. Ni tafsida ambazo zinatumiwa,
ila yani kwa wazee wetu yani ndo inakuwa ni vigumu sana kuelewa sema kamaanisha nini hapa. Ndio unasikia kwamba manyimbo siku hizi hayana hata maana. Ila wanani wapekuzi wa mambo watakwambia jamaa kaimba matusi kinyama yani. Yaani unaweza kubadilisha sasa wimbo, unaanza kurudisha kwenye hali halisi, alikuwa takiwa aimbe hivi. Yaani Harmonize akikuona alafu nini acha utamu wa nini ni aise mambo ni mengi.
Billnass bwana wanasema ameumia sana kutokana na video ambayo hii ngoma Harmonize pamoja na Nandy wameweza kushuti.
Ya, of course, wana
Wanasema mle ndani kuna vitu vya ajabu ambavyo vinaendelea, alafu Nandy ni mchumba wa mtu.
sana sana.
So Billnass lazima anaumia.
Hapo ni mchumba wa mtu. Lazima atoke machozi. Lakini na ngoma lotoa nani Billnass juzi ina kama si wiki mbili, wiki moja na nusu. Inasemekana Nandy kuna vipande alimwambia akamwambia si vipande vitoe, vilikuwa vya nani Billnass akiwa na mwanamke.
Alikataa.
Kwa hiyo alivikataa Nandy. Sasa lakini Nandy kwenye ngoma yake hapa naona mambo yote yako, hakuna sehemu ambayo labda ya maba kama yote na Harmonize.
Mahaba kama yote. Unajua siku zote aga ipo hivi. Mwanamke kama mwanamke aga ana wivu sana, lakini mwanaume waga sometimes pia anajaribu kujicontrol.
Sana.
Anajua hii ni kazi.
Anajua ni kazi.
Anajua hii ni kazi na usanii ni kazi kweli.
Lakini usanii ni kazi bana. Unajua usanii unamwona mtoto wako
So unamuona Nandy yeye Billnass baada ya kutoa ngoma yake, Nandy akawa amekataa kwamba sipendi vipande vya mahaba hivi vitokee kwenye video.
kuna vipande baadhi. Mimi na wivu.
Yeye kama mchumba wake akatoa hiyo
Mimi na wivu bana naumia. Na hivi kaondolewa kweli, akasikiliza vikaondolewa.
vikaondolewa.
Lakini huyu unaona ni Harmonize nini unajua wale.
Unaweza kukuta kipindi na shoot na nili alikuwepo, Billnass alikuwepo.
Sidhani
Sio uzani, yani hiyo age ni kawaida.
anakuwepo na yeye.
Yani wanakuwa gepo wote, unaocheki, yani wanakuwa wanaangalia vitu vyote vinavyoendelea, bana, yani kutoa mawazo na nini.
Okay. Sometimes wanasaidiana nini kutoa mawazo.
So unajua yule ni mchumba wake.
No, Harmonize.
Kwa hiyo kwenye kazi yoyote hawezi kumwachia kwamba bwana huyu nenda no, wanaenda wote location, wanajiambia bwana tufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, hapa naona tufanye hivi, hapa jaribuni kama so ndio maana hata kipindi na kisi hivi wameziba mdomo.
Yeah, sure. Okay. Wameziba ya. Lakini
Japokuwa watu wanasema eti hivi, Nandy tunamuona anavyojigeuza geuza.
kashagusa. Kwanza alikuwa ameshamsogea, yani ashalegea kabisa na ndio namuona hivi live. Mimi wale wataalamu wa kuangalia kutumia microscope kwa ameshaona huyu hapa anajilegeza mwenyewe. Unajua Harmonize bana kavua shati.
Kama kawaida.
Ameonyesha kifua.
Kama kawaida.
Harmonize namkubali, asiye mjenga bodi. Unajua kwanza kwenye ngoma bana muonekana jamaa mmoja hivi limejaa. Yaani limeshajaa, yani mkono hatari, yani kiasi kwamba Diamond akijichanganya akachezea hata mabanzi. Umeona? Kwa simu ni hatari sana. By the way ngoma
Hivi Harmonize ndo kwa maana yake ndo sasa hivi official kwamba yeye ni yani yeye hata ukimweka kwenye ngoma yako muandalie suruali tu.
yaani anaandaa viatu na suruali, alafu anavua shati tu. Alafu anaanza kuonyesha ubabe alionao. Nandy pale, Nandy alikuwa anabebwa tu hivi, yani namshikia mkono mmoja alafu natembea naye kama vile nibeba mfuko wa mchele kilo 1. Unajua bana, by the way ngoma sasa hivi kitrending ipo namba 2.
Yani simple kabisa. Ya, iko namba 2 inatembea tembea.
Ya, inatembea sana namba 2, alafu ina views
Wewe jiulize imetoka jana lakini imepangua watu wote wale na ikaingia namba 2.
wote wengi, yani sasa hivi namba 1 ipo nani, Alikiba So Hot, namba 2 ni Nandy na featuring Harmonize, alafu iko na views kama 300,000, alafu na masaa 14.
So hot. Harmonize. 300,000. 300,000 ndani ya masaa 14. Maana yake one day itakuwa inaongelea 500,000, yani laki,
Laki no more than, yani itakuwa kwenye 700,000 na 8 9.
laki saba nane.
Kwa maana yake ni ngoma ambayo umeipokea. Unajua kuna leo ni weekend eh. Uzuri unajua watu sometimes wasanii nakuja nagundua kitu fulani. Wanakuwa na target Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ndio siku ya kutoa nyimbo. Kwa sababu watu wanakuwa nyumbani wamechill, wamerelax, unaona vitu kama vile.
Watu hapo nyumbani.
Sasa wanapiga views inatembea.
Unapiga views kinoma.
Sasa ukitoa siku ya Jumatatu mtu yuko busy. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, yani kuja hii siku za wiki zikate kuingia Ijumaa mpaka Jumamosi, Jumapili. Unakuwa inaenda slow sana. Ndio maana unakuwa na target Ijumaa, akitoa Ijumaa watu watakuwa wameingia na nili short break na Jumamosi na Jumapili. Kwa maana yake ngoma inatembea sana. Ndio maana hata hii jana tu imetoka promotion yenyewe ile ofa, yani jana tu baada kuna nani kusema natoa tamko na akatoa tamko muda wa saa 10, saa 10, saa 1 akaachia ngoma mpaka simu imeshafikisha 300,000 masaa 14 imetembea. Ni kikawaida nani kwanza mwenyewe naamini yani surprise, yani unajua ndio ile ndio kusema kwamba unafanya kazi na msanii mkubwa mwenzako inatembea sana.
Kweli.
Yeah.
Na nahisi ngoma inatembea sababu wote ni masuperstar.
Wote ni masuperstar kwa sababu
Ya, alafu wote wanajua wanachokifanya, wote ni namba 1 hapa Tanzania. Harmonize ni tunaweza tukasema kwamba akitoka Diamond anafuata yeye.
Yeah.
Nandy naye kwa kike ndo ameshikilia. Kwa ni kitu kizuri.
Yeah, kweli. Kweli.
Video ni kali.
Yeah, of course video ni kali sana.
Wamejiachia.
Nandy mle ana kwa wale ambao tumeumbiwa tamaa, kanandi kanakuwa kanashtua fulani hivi, alafu mtu asema hey, rudia basi eh. Unajua kanashtua hivi nini? Kaleo kamejaliwa kidogo lakini kanaka kajaribu kutikisa nini watu wasema babake nini hiyo? Nani tuua sisi tunafanya tu. Unakuta kwa unajua uko tayari kesi mtaani, kuna mzee mmoja akakutwa anaangalia video anakuwa anarudisha pale pale tu nani anapotikisa hivi katako kidogo. Kakutwa na mke wake bana. Yupo anaangalia, mbona kalia tukaangalia hapo hapo hii si amekosea si ni kumbe anataka tu Nandy amwone anavyotikisa yule kidogo. Kwa hiyo Nandy umeshabisha ugomvi huko bana, majirani wamepigana na mke wake kwa sababu Nandy bana yuko sexy bana.
Aisee, kumbe Nandy analegea. Si kitandani pale alipokuwa analala pale nini aje?
Yupo hatari sana yani anatulia.
Hapo anatikisa kidogo, anaangalia vipi mnasemaje huko?
Vipi huko majirani mnaniona? Huko na jirani yako kwa ameshaanza kupiga makofi mke wake kwa sababu umeshasababisha ndoa imeanza kuvurugika.
Kwa Billnass bwana ndio maana akafunga akamvisha pete kabisa.
Alafu wanapendana sana. Yaani nimekuja kugundua Billnass bado tunamchukulia kama baba Billnass ni kama mshikaji fulani ambaye ni haeleweki, yani pigo zake anaweza kumwacha muda wote. Lakini naona watafika mbali sana.
Atafika mbali.
Ya unajua
So Nandy anasema mwenyewe Billnass ni kama babake.
yani ni mpole kama babangu. Yani mkuta yeye ni baba mzazi.
Ukiona mwanamke amekwambia hivyo, anaweza kukulinganisha na babake mzazi.
Unajua baada ya baba mzazi si unafuata wewe, unaifahamu hiyo ngoma? Na iwe wangu na iwe ile ngoma itoa wote wawili. Kwa hiyo manake ni watu ambao wanapendana kweli.
Wanapendana sana bwana. Ndio hivyo bwana, japokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi bwana age kuna kule
Kuna upside and down. Yaani kuna leo na kesho mambo yanabadilika.
ilifika sehemu bwana Nandy akaachana bwana na rafiki yetu bwana, akaenda kwa upande wa pili kwa marehemu Ruge bwana.
Ya kweli.
Lakini Yote hayo yameshaisha.
Baadaye Yameshaisha, maisha yameendelea.
Yashaisha, maisha mengine yanaendelea.
Sema kuna wale kwamba yatadumu basi.
Hayo aga ni tumisemo tu.
Unajua, kuna na kwa unaweza kashangaa kuna watu wale wanaanza kutafuta mbona hao wenyewe wanapendana, kuna watu wachokozi wanaingia pale katikati wanaweka mambo ya ovyo, wanatuma message kwa binafsi na hata kushukuru asante sana kwa mapenzi yako ya jana.
Aga tupo.
Nandy anaiona hapa simu. Ugomvi wanaachana. Atuombee afike huko.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.